Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie wewe, lakini ndio wakati sasa umefika umeko kuambia kwamba acha mambo yako yote, funua ama fungua BTV upate kuona nini kilichopo hewani hivi sasa. Kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni kipindi cha ucheshi ambacho wewe unakipenda na muda wote umekuwa ukikitafuta, unakisubiri kwa hali kwelikweli ili kupata kukiona. Wakati ndio huu na muda ndio huu. Kwa hiyo ninakuomba acha shughuli zako, hii ni shughuli nyingine, baki hapo hapo ulipo uangalie BTV kwa sababu ndio shughuli ambayo tunakuletea hivi sasa ya ucheshi, na mimi nataka kabisa wewe upate kucheka, upate kufurahi, upate kuenjoy na moyo wako upe kitu kile ambacho wewe unakosa. Yani nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri sana kama kufurahi. Unapokuwa una furaha, basi nafsi yako mwenyewe inafurahi na moyo wako na mwili wako na afya inapatikana kwa sababu unafurahi, unakuwa na furaha. Na mimi nimetumwa hapa leo hii na BTV kukupa furaha, kukupa kile kitu ambacho wewe unahitaji, kukupa raha ile ambayo huwezi kuipata kokote kabisa isipokuwa hapa, kwa sababu hiki ni ndicho kipindi ambacho kinakupa burudani, alafu kipindi hiki kiko mubashara, yani sicho kipindi kile cha kurekodiwa alafu then unaletewa hapa, unaangalia kile kile ambacho kinatoka sasa hivi jikoni. Yani wewe na mimi tunakuwa tuko pamoja katika daftari moja. Ukifungua ukurasa unaniona na mimi nakuona, mimi nakuona hapa hapa wewe ulipo, kama unatazama hivi sasa. Jipigie makofi kwa sababu umepiga hatua, unaangalia kipindi kilicho bora kabisa, kipindi cha ucheshi, kipindi ambacho hakuna sehemu yoyote utakipata kikiwa live isipokuwa ni hapa hapa TZ, hapa hapa Mwanza, hapa hapa BTV. Na nakupenda kweli kweli wewe mtazamaji wangu, kwa sababu na wewe unanipenda na ndio maana unanitazama. Mimi ni Malale aka Nomino Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, na kukaribisha sana wewe uangalie kipindi, upate burudani, upate ucheshi, upate kile kitu ambacho wewe unahitaji. Hapa kamera mani wangu ninaye Kasim Mashaka, la pia bila kumsahau studio tunahitaji, na wote kwa pamoja wananifanya mimi nipate kuonekana hapa katika bonge la studio, katika bonge la TV station, na unaniona jinsi gani nilivyopendeza of course. Na huu ni mwaka mpya na mambo mapya hivi sasa tunakuja kimwaka huu mwaka 2017, kwa tunakuja kimwaka mwaka mpya. Yes. Naomba unajua Kiingereza ni kigumu. Acha niwakaribishe na wale ambao wanaongea Kiingereza. Kiingereza ni kigumu. Kuna kuchapia chapia maneno, kwa hiyo inanilazimu nivae miwani ili usinione vizuri wakati nayafinya finya macho. Sababu Kiingereza kama una njaa kwanza lazima utaona mtu anavyohangaika. Au esophagus. Obviously, entertainmently, passionably, personality, chaka chaka domestically, sociologically, practically. Umeona maneno yalivyokuwa magumu, lakini yale ya Kiswahili yanakuwa mepesi mepesi, tunasema tu kula na kula, chakula, mtoli na kula. Alafu ukishinda unasema nalamba, nabuya, nabugia. Yaani Kiswahili ni kitamu kabisa, yani kitamu jinsi unavyotumia. Sasa navaa miwani, alafu niwakaribishe wale ambao wanafahamu Kiingereza tu. Alafu Kiingereza inabidi ukae kwanza mkao wa Kiingereza, unajua kilikuja na meli. Thank you very much, my best viewer. Because today that you are watching this fantastic program. And I do welcome you to this program. And this is a BTV, the only station TV which is very favorite to your side. So keep watching this because this is a favorite program, it's a favorite TV station that it's broadcasting to you directly from Mwanza City Rock City. So, and the show, it's called the BOC, Best of a Comedian. And this is the right place where you can see when watching this fantastic program. And me, I'm the right person to giving you what you need. I'm a right person to show where to sit in the public environment like you there. So don't go in a way that you keep watching this first program. And I like you to watch this program more and more and more and more. Yes, keep watching this program. I love you very much, if not very careful. Yes, tupate break kwanza, afu tukirudi nitakwambia nini. Unajua, mimi napenda mpira. Sasa unapokuwa katika mpira bwana, huwa kuna vitu vingi sana. Raha ya mpira kiukweli kabisa utazame live. Sasa ukute mpira ule na ukiwa live utakuta umekaa mtu anatazama mpira, mwangalia jinsi anavyorukaruka. Mchezaji wake akikosa kufunga goli la kichwa nao utamwona. Alafu kama umekalia mbele, mpira ukija jitahidi ukae pembeni ya yeye, utamwona sasa anajitayarisha. Ukija ya mwanaume bidadi. Lakini mpira kuna raha yake pia ukiusikiliza sasa katika radio. Kwa mfano hii miaka ya karibuni Ndio sasa mpira huo unatazama, yaani unasikiliza Simba na Yanga. Utasikia mtu anaanza, anaweka karedio kake hivi, kama ndio hii redio anaanza. Kipindi cha kwanza pale anachukua pale Akamusoko, kama shabiki wa Simba anasikiza mpira. Kamusoko, Kamusoko chenga kwanza. Kamusoko piga kwake Niyonzima. Niyonzima pale mbele. Niyonzima, Niyonzima, Niyonzima kwake Ngoma. Zima, zima radio, zima, zima, zima. Anajua huyu Ngoma huyu anatufunga. Zima, zima, zima. Anasikiliza tena. Sio goli. Pandisha sauti, anaanza. Anachukua pale, anakwenda na nani wa timu yake sasa, na nani anachukua pale na nani anapiga chenga ya kwanza, chenga ya pili katikati ya kiwanja pale, anaangalia pige wapi, anarudisha huko tena, anachukua pale Kamusoko tena, Kamusoko chenga ya kwanza, Kamusoko, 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 Tambwe, Tambwe, zima, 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 zima. Na ukimsikia tena mpenzi wa Yanga naye anaanza kusikiza mpira sasa, utasikia yani wote wakicheza, ukisikia ni kona pale, ni kona hapa wasikilizaji, ni kona hapa, ni kona kweli kweli hapa. Sasa anasikiliza anaenda kupiga nani? Sikia, anatega sikio kwanza. Akisikia tu anakwenda kupiga kona Kichuya, zima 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 zima, anasikiliza matokeo. Goli kiki. Hapo afadhali. Maana anajua yani kuna wachezaji kona, akisikia kona tu upande wa Simba anaenda kupiga na nani, anasubiri, anaenda kupiga sijui Kichuya. Zima zima, inamaliza mawe, sio bet, inamaliza mawe. Akisikia tu Tambwe, zima, amesikiza zima, akiiza tena zima. Umeona? Yaani mpira una staili nyingi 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 ambazo mimi nazipenda. Lakini kuna kitu leo mimi nimekigundua. Kuna watu jinsi ya kumhoji rais. Ukimkuta mtu anamhoji rais ni tofauti kabisa na akiwa anamhoji msanii. Kwa mfano anamhoji pale mheshimiwa rais, kama ni mwanamke utakuta kakaa hivi na kamguu kake kaweka hivi, afu anaziba na hapa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wetu, naomba nikuulize swali. Anaomba kwanza kwa heshima kabisa na taadhima, naomba nikuulize swali. Unaonaje kuhusu kukosekana kwa mvua hivi sasa? Una malengo gani na kuiambia mvua ipate kuja? Afu anatulia kwa heshima na adabu. Akimaliza tena ajitengeneza. Mheshimiwa Rais, ningeomba pia kwa kuuliza, unaonaje ili baraza lako la mawaziri jinsi ulivyoliteua, una hakika kabisa wote watakuwa katika mstari wa kwenda sawa na wewe? Sasa umkute ndio alafa sasa. Ndio alafa sasa anamuhoji Jux. Unaona? Umkuta ndio alafa anamuhoji Jux. Utakuta katulia sasa na ile limulimuli lake. Si mnajua ile alafa wa BTV eh? Anatulia anaanza. Hey, saa hii hapa hivi sasa mimi ndani niko ndani ya nyumba niko na Jux hapa kama mnavyomuona. Jux, mambo vipi? Bwana Jux, unaonaje leo hii jinsi utakavyokuwa umewasha kila kitu ambacho watu wanapenda kabisa wakione wa enjoy. Yaani wanapenda kabisa pale. Alafu niambie kiingilio kitakuwa shilingi ngapi hivi? Yes, mpenzi mtazamaji, huyu ndio Jux kama ulikuwa umjui. Hello. Yeah, Jux tuko naye hapa leo. Kama ulikuwa unaangalia basi utamuona moja kwa moja Jux. Hebu tupate kwanza break kodo kodo, alafu tukirudi nitakwambia nini kinaendelea.
Yesu ni komando wa vita.
Sasa bwana, tuwe uangalifu kabisa tunapokwenda katika petrol stations na vitoitoi vyetu sometimes vinaleta ajali. Sasa bado na huyo mtangazaji ndo alafa sasa leo, kwa sababu leo nimemuona ndo anachukua sasa anajiselfisha. Jamani, hapo unavyoniona niko na Jux. Jux moja kwa moja mimi nataka nipige naye picha alafu nijiselfishe naye. Jux, jiangalie vizuri. Alafu Jux sorry, ngoja nimtumie mama. Nimtumie mama. Nimtumie mama. Mtumie mama. Hello. Jamani, hawa wasanii jamani, ni wenzetu tu jamani. Hivi kwa mfano unakuja tu kumuoji, kwani simchukua hata Simba pale, Simba Kabongo unamchukua unaanza kumuuliza, hivi Simba unaonaje meneja wangu unapokuwa katika kipindi pale unaenjoy? Yaani unachangamka. Kwa mfano meneja pale ndio umefika asubuhi kabisa na unaangalia kila kitu ambacho unakwenda pale burudani kabisa. Simba unasemaje kuhusu maendeleo ya kazi na jinsi unavyoyaona eh? Kiukweli kuna mambo mengi ambayo taangalia, taenda kule angalia. Uko unasemaje? Bwana, namuita kwanza Mayala aje naye hapa afanye ya kwake hivi sasa, alafu mimi nitarejea hivi sasa. Namuita Mayala katika style ile ile ya saruti. Thank you very much. Usiondoke kwa sababu nitarudi tena baadaye nije nikupe radha. Leo nilikuwa najaribu tu kuongea ongea kidogo, lakini baadaye nitakuja nikupe kitu ambacho wewe unakitaka kabisa kutoka kwangu. Usiondoke katika TV, baki hapo hapo na Malale, baki hapo hapo na Mayala, baki hapo hapo na BOC, baki hapo na BTV. Thank you very much. Keep watching this.
Yesu ni komando wa vita.
Yes please. Okay. Nashukuru sana wewe mtazamaji unaitazama saizi BOC, unaitazama saizi kipindi chako cha kuchekesha, au sio? Kuchekesha yenyewe ni shughuli, yaani ni shughuli pevu ndugu yangu. Wewe unaambiwa ukachekeshe msibani kweli, utachekesha vipi msibani ucheke? Hebu niambie tu mwenyewe hapo, umepeleka bana, tunataka wewe mchekeshaji mzuri, eh? Mr. Mayala, nataka ukachekeshe msibani leo. Yaani unaweza ukachekesha vipi msibani mpaka watu wakacheka? Ila bwana umepiga hatua kiukweli, yani kunitazama tu mimi ama kutazama hii channel yako ya Barmedas BTV, kiukweli yani umepiga hatua. Kwanza nakupa respect kubwa sana wewe unanitazama sasa hapa. Jiandae, weka vocha yako fresh, then piga simu kusupport, kutoa salamu za heri ya mwaka mpya na Christmas. Naona mimi kiukweli sio siri, nimefurahi sana kwa siku ya jana. Jana bibi yangu kanifanyia surprise. Bibi yangu mimi. Sio bibi yangu kumzaa bibi. Yaani bibi yake na bibi aliyemzaa bibi. Unaona? Baada ya bibi babu yake yule aliyemzaa babu kizaa babu. Jana kanifanyia surprise kikweli yani. Nampa heshima kwake. Ilipofika minamo mida ya saa 5 nadhani kama na dakika vile 50 na kadhaa hivi, kama sio 57 basi itakuwa ni 56 hivi. Bibi yake na bibi kumzaa bibi aliyemzaa bibi, babu kizaa okay, nadhani umeelewa. Leo mjukuu wangu nifanyie surprise. Na surprise gani? Alichokifanya sasa kikweli nimemisi sana nikupiga debe. Kaingia naye kachukua debe, pa! Katoka nje ameanza piga debe. Bibi, yani ilipofika mwaka mpya tu, kasha bibi anatoka tena barabarani pale kawa vumbi. Kumbe bibi ana mbio. Kaza bibi kumbe una mbio namna hii. Kakimbia pale anapiga vumbi. Pa pa mwaka mpya, mambo mapya, mwaka mpya, mambo mapya. Anajikongoja hivi. Kikweli jana nimefurahi sana siku ya jana. Vile vile najua na wengi wamefurahi kwa kweli kwa siku ya jana kusherehekea na kuona huu mwaka ambao tumeuona. Kiukweli nawapa saluti sana kwa sababu fujo hazijakuwepo mtaani kwetu. Na maana sehemu zingine fujo hazijakuwepo. Kiukweli yani. Kabisa. Kwa hiyo umepiga hatua kiukweli. Naona bana. Kitu kingine nataka nikwambie, siku hizi watu ni wajanja sana. Wanapokuwa wanapanda kwenye ice, anataka panda ice tu namna hii. Maisha yalivyokuwa magumu, basi mtu anapata mbinu mbadala ya kuweza kufanya yeye angalau hata shilingi 100 hizo shilingi 100, 200 ili kuibudget ili mweke sawa. Anaenda kwa hapa mfano ndo anaenda kwenye stand ya ice. Kafika stand ya ice kaketi namna hii. Kabla hapo kwanza before lazima mueleze ni konda huyu. Konda bwana, samahani bwana, shilingi 100 hizo na shilingi 300.
Konda sema bwana ya change. Jamaa anapita yeye anasikia ya change ya change. Lakini anachokifanya ili kumkomoa Konda ananua karanga. Sasa sio ya change, bila anunue karanga. Bwana bwana, nije karanga 100 hapo. Akirudishia 100 200 200, sasa hapana nije 100 100. Afa Konda anasikia, maana mambo ya change huku. Eh bana hizo ni mbinu mbadala za kufanya wewe uweze kunyosha maisha yakae vizuri sana. Kiukweli, unaweza kutumia hizo mbinu wewe mwenyewe. Bora ununue karanga au sio? Maisha yasonge mbele upate kupiga moja mitatu. Eh bana, hebu tupate break kwanza kuna moja, then nita come back tena ili kuambia ni kitu gani ambacho kimejiri siku ya leo. Au sio? Tupate break. Yeah. Oh. Break.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah. Naona bana. Kikweli najua wengi wao saizi wako misele, wako wanakula good time hapa na pale ili kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho wamekiandaa kwa leo, kula bata batani au sio? Wanakula good time wenzangu na mimi ambayo imejaliwa mambo ya hankala hankala, yani fedha, au sio? Kiukweli umepiga hatua. Wewe kwanza kumtazama tu sasa hivi hapa umepiga hatua kubwa sana. Unajua nini? Katika mapenzi mwanamume na mwanamke, yaani na maana kwamba bibi na bwana, yaani mama baba, mapenzi huwa yananoga sana pale kipindi mwanzo anapoanza. Ni kwa mapenzi moto moto, kila mtu anamuonyesha shamla shamla. Baba akirudi anapokelewa, hi baby, wow, wow. Anapokelewa pale vizuri kabisa safi. Oh baby, baby sasa nikupe maji ya kuoga. Anajua kulembua macho. Si mapenzi mwanzo. Ila mapenzi yananoga zaidi pale anapokuwa mjamzito mwanamke. Hapo ndo kabisa. Alafu ukikuta sasa wewe mwanamume ndo kwanza ndo kwanza umesikia ndo mimba hiyo. Maana kutoka uzao kwako mwanamume hajawahi kutokea mwanamke akawa na mimba yako. Sasa umesikia mke wako kapata mimba, basi ni furaha hizo. Ni mapenzi huwa yananogaga hayo. Haki ya Mungu. Kila mkiamka mnao kicheki, ukiamka tu kwenye taa tena uwaga huwa wazimishagi taa. Ukicheki unaweza katumbo tumbo hivi, unakashikashika sasa. Wow. Mimi nakimbia kuita baba fulani. Unapangilia mambo mengi. Haya, ukizaa mtoto shughuli inakuwaga iko hapo. Mapenzi huwa kabisa, yani huwa yanabadilika. Kwa unakuta baba, mama, mapenzi yanamia kwa mtoto. Yaani wow, hi baby, hakuna tena. Utasikia tu mama Beyonce, ka Beyonce kamelala. Yaani wewe ukitoka kule nyumbani au kwenye shughuli zako nyumbani unawahi kumwahi Beyonce. Hiyo yote ni mapenzi ya mamia kwa mtoto. Shughuli pale mtoto anapofikia hatua sasa ya kuanza kukaa. Kila mtu wake ndo anapagawa pale. Tunamsikia tu, baba Beyonce, baba Beyonce kamekaa, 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 angalia kamekaa. Kumbe hata kajakaa maskini ya Mungu. Umekaekea beseni na nini na matambaa tambaa na hii kakakaa. Kakienda kidogo, kasha kuanguka. Unakaekea tena disponja au manini hayo kaga manini kwenye mapilo. Haya mapilo mito mito hii mito mito kwenye makochi na kawekea na hii. Kanafia tunacheka mimi basi babu tunafurahi kweli yani. Inapofikia hatua sasa, labda hatua ya kusimama. Mtoto kabisa simama pale namna hii. No, kaanza kutambaa. Jamani, baba Beyonce, mama Beyonce, kametambaa. Cheki yako. Kameanguka maskini ya Mungu. Yaani ni kwa mapenzi yananoga. Kakifikia hatua sasa mtoto kafikia hatua labda ya kusimama. Kashasimama namna hii. Yaani akili yenu yote inawaza katoto pale. Ukitoka kazini kule akili yako yote ni mtoto tu. Kiki kiki, ngoja mai Beyonce, mai Beyonce afika peti. Kamesimama. Tena unakalazimisha ukasimamisha namna hii. Unaona kwa kidogo kasema mama Beyonce. Nataka kusimama jamani. Kiukweli mapenzi huwa yanahama kabisa, yanahamia kwa mtoto. Yaani mapenzi yanahamia kwa mtoto. Alafu nataka nikwambie kitu kingine yani. Naona kwa mfano Wewe unanitazama sasa hivi, kama una mwanao wa kike, sawa, una mwanao wa kike tu, labda unajua mwanao wa kike huyu sasa nataka nitafute mkulima, sawa, umeita baba mkulima aje achumbie kwako. Kuna mambo mengi ambayo kumfanya wewe umchunguze sasa mkulima, je, anafaa kweli kuwa mkulima wangu? Jambo moja nakusihi, ili umchunguze umpate, mpeleke baa huyo mkulima. Mchukue baba samani, baba nataka leo nikupeleke baa leo. Nataka tufike baa tunywe safi. Kuhusu mwanamke usijali, yani mimi usijali umepata. Sasa wewe kama mchunguze kwanza. Utampeleka baa kweli vizuri, muondoka ba wewe na mama watoto na ule na binti yako huyo na huyo mkulima wako. Unataka umpime, je, huyu mkulima kweli ni mstaarabu? Au huyu mkulima labda yuko sawa? Mpime tu, mpeleke baa kwenye pombe. Ukimpa bia ya kwanza, ukimpa bia ya pili, ya tatu, utajua tu kama ni mstaarabu. Ila ukikuta sasa mkulima sio mstaarabu, utamuona tu. Utamuona tu hapo anaanza hapo katulia namna hiyo. Sasa tumekaa baba mkwe hapo, mama mkwe hapo na binti yake yuko hapo. Baba, ni ukweli baba. Sio siri. Mimi ukweli mtoto wako kweli kaumbika. Ana nyungu. Mwanao ana nyungu, ila wewe mama ndio umezidi nyungu. Ila baba mkwe umechagua mtoto hapa. Hiyo baba mkwe umemchagua mama naye kajaliwa, kafungasha. Yaani huyo nani unajua sasa umpime sasa kweli. Kalewa pombe sasa anza kuropoka ropoka tu. Ila baba ya toto kweli. Yaani mimi nikiipata hiyo tanipigisha pamba, yaani itakuwa matata. Ila baba mkwe sio siri. Sio mumewahi tu, mimi huyu mama mkwe ningemchukua mimi huyu. Ha! Kweli? Ha? Kweli? Hiyo ni pombe ama ni huyo hafai? Bwana nisikuchoshe sana. Najua wengi unasubiria sana wapenzi wa Black Kodo Kodo. Hem, tupate Black Kodo Kodo kwanza studio, tuangalie ni kitu gani ambacho hapa ni raha tu, unapata raha moja na ya pili, A mpaka B, yani unapata tofauti tofauti yani. Si uko na sisi, paki na sisi. Pate Black Kodo Kodo. Ni vitu ambavyo kiukweli ana imani hapo ulipo yani unapata burudani safi, unapata raha safi, umeenjoy vya kutosha kabisa. Au sio? Kwa sababu uko na sisi. Kwa hiyo nasema baki na sisi. Baki na sisi. POC POC. Baki na sisi. Mtu mbili kama milioni 2 vile. Au sio? Najua umeenjoy, umefurahi vya kutosha kabisa. Hivyo baki na sisi, kaa attention hapo, andaa vocha zako. Kisha piga simu uweze kutoa salamu japo mbili tatu, upige story mbili tatu, mimi na wewe yani. Tuweze kuchekeshana, tuweze kufurahi kwa pamoja, au sio? Bwana, nisikuchoshe sana, namleta huyu bwana mwenye tumbo lile bantalala. Kashiba pilau sasa hivi hapa. Kapiga pilau karibu aina saba, nyumba saba yeye tu Malale. Au sio? Namleta kwa style moja ambayo wewe mwenyewe unaelewa ni fresh tu yani poa yani. Mungu ibariki, mbariki Malale, wabariki Barmedas. Namleta kwa saruti Malale. Bwana. Namleta Malale kwenu ili aweze kukupa mawili matatu tena.
Yaani leo mimi niko na watangazaji tu. Sasa usije ukakosea, usije ukabugi step. Rafiki yangu nikwambie, siku ukija kubugi step alafu ukajikuta umegombana na mtangazaji wa kipindi cha Mipasho, utakoma. Yaani yeye huwa anapoongea huwa hapati tabu. Anarudisha tu memory. Hiki kipindi cha juma ngapi? Ndo anaanza kukupangilia maneno kutokana na kile kipindi cha hiyo juma. Kwa hiyo unaweza kumsikia tu anaanza. Unaambia labda umekuja tu kumfyonya. Fyo, unasikia muone vile kama sonyo ingekuwa sumu ungeshantoa damu. Ushirikina mwalimu nani sio kufahamu. Utapana na wazimu, mimi namtegemea kalimu eh. Lione. Babu Shalila usintiele kwa mchuzi wa bamia kuchanganya na magadi eh. Kijantalila. Hujai hata kwenye kisufuria. Upo. Unataka kupigia simu? Kwenda toka mwana kwenda weye. Unafuata fuata wapalatika. Yaani yumo tu kwenye kipindi chake. Lakini kila mmoja ana kazi yake. Sasa usirogwe na ukaja ukatukanana. Au ukaenda kwa wasanii, unamkuta msanii pale alipo.
Simu yake sasa imejaa nyimbo zake. Alafu kuna wakati inaita kwa simu yake, alafu ikiita anaimba wimbo wake. Sasa ndo umeenda kwa mzee Yusufu, kakununulia mazagazaga pale na nini, umekunywa, umekula, sasa unataka kuondoka na we ni mwanamke alafu ulihisi anakuangalia kwa matamanio. Sasa utamsikia anaanza, unataka kuondoka, unataka kuaga tu, wimbo, simu yake inaita, unasikia wimbo, utanibeba leo, umekunywa pombe zangu, wewe utanibeba leo, umekunywa soda zangu, unasema utanibeba leo. Hapo sasa una wasiwasi, huyu ananibeba huyu, huyu ananibeba huyu. Au umeenda umekutana na Alikiba. Alikiba unakutana nyumbani kwake ana ugomvi na mkewe, kausuruhisha sasa. Ugomvi umeisha kabisa, na ulikuwa ugomvi wenyewe ni ondoa. Bado ugomvi kuisha, sasa simu ya Alikiba inaita. Hapa ugomvi alimwambia mpenzi wangu niko na wewe tu. Mimi Alikiba niko na wewe, siwapendi wengine. Mke katulia tulia, simu yake inaita. Wimbo sasa. Ali kipenzi cha watu, mwambie aje, asije peke yake, aje na wenzake, aje. Au ndo umekosea mpenzi wako Dudubaya sasa. Alafu ulimsema wewe Dudubaya, mi wewe mpenzi wangu unaniambia mimi kwamba mimi sijui na sura mbaya, sijui nikoje. Amekataa sasa, anakupa wimbo. Nakupenda tu hivyo hivyo ulivyo, nakupenda tu, sura kama ngumi, nakupenda tu. Tupate break, alafu tukirudi nitakwambia nini kinachoendelea.
Yesu ni komando wa vita.
Yap, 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 yap. Ni muda sasa wewe wa kuanza kupiga simu alafu tukachonga maneno mawili matatu ambayo unayo, tunaweza tukashare hapa hapa. Na pia usisahau unaweza pia ukajifanya pia kujismatisha, alafu unatuma kwa WhatsApp kupitia nambari 0684111555, alafu tunapata kuona picha yako, alafu tunasema chochote pale mimi na wewe kupitia picha yako. Pia wewe ukiweka tu picha mimi nasema kwa sababu picha yako inaonyesha. Napenda nikwambie ninaye huyu mgeni hapa unamuona, sio mara ya kwanza yeye kuingia katika kipindi hiki cha BOC, lakini si vibaya akajitambulisha jina lake alafu niweze kuhojiana naye maneno mawili matatu, au ni kama sio kuhojiana basi nitamuonyesha au nitamuongoza kitu ambacho nitakuwa mimi nakihitaji. Ndugu, mambo vipi?
Ah, mambo safi.
Unaitwa nani tafadhali?
Ni kwa jina naitwa Mr. K Kidudu, najulikana kwa jina la Mchina Mweusi.
Mchina mweusi.
Yeah.
Yep. Sasa hivi naye Mchina mwingine Mayala, na wewe pia ni Mchina. Mchina, leo nitaka nikuhoji maneno mawili matatu, lakini nimependa zaidi ama nimependezwa mimi nikupe nafasi uweze kuwaonyesha chochote watazamaji kile ambacho wewe unacho. Watazamaji unataka kuwaonyesha kitu gani wewe?
Leo nataka kuwaonyesha kitu kizuri, nadhani wakae wasubiri waangalie kitu gani nachowaonyesha.
Lete wape.
Ala, shimo amenichimbia mie, watadumbukia wenyewe umo, nami nutanilinda na mabaya yote mie. Wale wakada dada wakasanga sumu wale kina dada, najua toka ulivyoamka asubuhi unaenda kwa jirani ndugu yangu. Umeacha mmeo hajapiga mswaki. Wewe unaamka ndugu yangu, kifunga chako kile kigauni kikubwa kikubwa, unaenda kwa jirani, unamkuta anakatakata zake pale nyanya chungu, anakatakata vitunguu, unafika jirani, nikusaidie. Amekuomba msaidie. Unaangalia pila imenukia wapi ndugu yangu, unajiendesha endesha na magauni yako yale, huku vitenge kufunga funga ovyo. Ukoje ndugu yangu? Sasa nawaambia kina dada nyie, mtulie ndugu yangu, ikiwa kwako, tulia na mume wako, mkila kachumbari.
Yeah.
Leo namshukuru sana my wife, mke wangu, leo kanikatia vizuri, kachumbari kaniwekea kwenye pilau pale juu.
Ndio.
Ndugu yangu nimekula sasa tu kwa sababu mimi si mtu ambaye ni mnene.
Sawa. Mchina mweusi.
Yeah.
Nisaidie kitu kimoja. Wimba kidogo wimbo, ule wimba.
Shimo amenichimbia mie, watadumbukia wenyewe umo.
Kamatia. Sasa huyo ni mwimbaji, sawa?
Yeah.
Wa nyimbo za dini. Niambie huyo mwimbaji akipokea mgeni anataka kumuonyesha chakula kumkaribisha anasemaje?
Nadhani kama mnavyotambua, ni dada mmoja mcheshi sana.
Aha.
Nakwambia, Ishosi karibu, yani kiingia kwake nika umefika yani sehemu nzuri nzuri. Na kukaribisha vizuri kwa
Nataka nisikie anavyokaribisha kama jinsi anavyoimba. Anakaribishaje?
Karibu mgeni wangu nyumbani kwangu, utapata vitu vizuri, hauna shaka.
Ya, piga makofi kwake, piga makofi kwake. Huyu mgeni wangu yeye anajiita Mchina Mweusi. Asante sana, atakuwa naye siku nyingine hapo tutakapata wasaa. Kabla hujaondoka, ngoja kwanza nipokee simu alafu naomba nipokee simu hivi sasa, nipokee simu hivi sasa alafu nipokee simu hivi sasa.
Hey.
Yes, yes.
Hey.
Hello.
Karibu kwa kesi.
Oh, simu imekatika bahati mbaya. Basi nitamleta tena siku nyingine nitakapokuwa nimepata wasaa. Huyu nitamleta tena siku nyingine nitakapokuwa nimepata wasaa, nitakuwa naye hapa na yeye mtaweza kumsikia, mtaweza kuona. Pata simu mara moja. Halo.
Hello.
Habari?
Nzuri za kwako.
Nzuri, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Veronica, napiga simu kutoka maeneo Kifua Wazi.
Okay, niambie simu yako. Unatuambia nini leo?
Safi, mambo.
Safi, umependa kipindi?
Habari ya mwaka mpya?
Na wewe Monica umesema eh?
Ndiyo.
Monica, kiukweli mi napenda jinsi mnavyoangalia kipindi alafu nikipiga simu nimetoa miwani ili unitazame vizuri.
Bora umetoa miwani, nimekuona vizuri, nimebarikiwa na wewe.
Amina sana, ubarikiwe sana. Mimi napenda jinsi mnavyotazama kipindi na jinsi mnavyofurahi. Unajua ukinipigia mimi simu kama hivi basi na mimi nafurahi sana, alafu naona kuna mtu ananitazama. Veronica, naomba nikwambie piga simu,
Ndiyo.
jipige mwenyewe alafu rusha katika WhatsApp namba ambayo ni 0684111555, alafu mimi nitasema tu picha yako pale nasema nini ama kichekesho chako kifupi ukikirusha tutakuwa tunacheka na wewe katika skrini.
Ongeza sauti nikusikie vizuri.
Namba yani nasema ujisimatishe mwenyewe alafu ututumie katika WhatsApp kupitia nambari 0684111555.
Ndiyo.
Ukituma basi tunaweza kuwa tunawasiliana kupitia picha yako, mimi nikiiona hapo katika screen yako, basi na mimi naongea, inasema Veronica, unaandika jina lako tu, Veronica huyo au Monica huyo ametuma picha yake. Kuna furaha sana mimi napokuwa nakuona pia.
Haya, poa, mwambie mwenzio apunguze vituko.
Haya, asante asante.
Okay.
Huyu ni Mchina Mweusi, ni mgeni
Magari.
Hey.
wangu Mchina Mweusi.
Eti.
Ngoja, unajua simu kwa sababu unatumia unit. Ngoja nimwambie anipe kidogo, ana sauti za baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania. Basi ukikata simu nitamwambia anipe baadhi ya sauti mbili tatu ambazo yeye anazifahamu.
Ndiyo.
Asante sana Veronica, eh? Kwa kuwa
Haya, poa, nimebarikiwa sana na nyie. Karibuni Kifua Wazi.
Aya, asante, tutakuja huko.
asante sana. Najua unafuatilia.
Haya, karibuni sana na kazi njema pia.
Aya, asante, Mungu akubariki.
Yeah.
Ninashukuru Mungu kupata laini yenu na shiriki, nimesikia na sauti zenu, mna furaha kweli.
Aya, asante sana, ubarikiwe dada Vero.
Haya, poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi.
Na huyo mwenzio mwenye vituko,
Huyu anaitwa Mchina Mweusi.
Yeah,
na mimi pia ni Mchina mweusi wa Kitanzania.
Sasa sikia.
Alipigwa bomu tu, alipigwa bomu. Baada ya kuwa amepigwa bomu sura yake ndo ikawa imebadilika kuwa mweusi, ila akabakiziwa ulimi tu.
Eti.
Sasa nakwambiaje?
Haya kakaangu, nashukuru sana. Mungu akujalie.
Usitoke kidogo.
Aya, asante asante.
Sikia.
Haya poa, ngoja niendelee
Aya, aya, aya,
Sikia basi,
kufuatilia kipindi chenu.
aya, aya. Aya, aya.
Haya, bye.
Aya, asante. Uliniambia una sauti ya magari.
Ya, ninayo.
Mtazamaji wetu, mtazamaji wangu anapenda kusikia hiyo sauti. Nipe kidogo, dakika moja.
Asante sana watazamaji, eh? Najua mnafuatilia sana Barmeda TV, ni kipindi kizuri, eh? Kaa karibu na ukiwa mbali, eh? Napenda yule aliyekuwa amenuna aweze kufu.
Mtanga.
Aya, kuna simu kidogo.
Kuna simu kidogo, ngoja nipokee simu. Halo?
Halo.
Habari?
Halo.
Halo, habari?
Nzuri.
Habari ya kwako?
Nakusikia nzuri.
Unapiga simu kutokea wapi? Unaitwa nani?
Mimi nzuri. Habari yako nzuri. Anaitwa Wili.
Unapiga simu kutokea wapi?
Mwanza Igoma.
Haya, punguza kidogo sauti ya TV yako tupate kuwasiliana vyema. Hapo umepunguza sasa. Niambie, nini unataka kutuambia ndani ya mwaka mpya ambao tumeuanza leo? Wow, my God, my God, my God, my God, my God. Ni bahati mbaya hii lakini uniniambia pia unayo sauti ya mtu mwingine. Unayo ya nani?
Anaitwa Pembe.
Nipe ya Pembe mara moja.
Asante sana bwana. Najua hapa ulipo naangalia kamera CCTV bwana. Anakutazama mtazamaji wangu. Najua hapo unawepeleka kabisa eh. Ule kumbe nunanuna bwana, naomba furahi. Ule kumbe furahi, naomba basi uweke ka kicheko eh. Mimi na kicheko cha njaa bwana. Gani kare.
Yeah, umeona? Piga makofi kwake. Nipe nyingine, nipe nyingine, nipe nyingine tena. Unaye nani? Nani? Kuna mwingine uniambia kuna mwingine uniambia nani?
Ayo Masanja.
Ngoja nipokee simu kwanza alafu naomba niongee kwanza na mtazamaji wetu alafu utakuja baada utampa cha Masanja. Halo?
Hello.
Halo?
Habari.
Nzuri, punguza kwanza sauti ya TV yako.
Haya, poa.
Haya.
Hapo.
Haya, niambie unaitwa nani, unapiga simu kutokea wapi kwanza?
Iye maskini wa Mungu, mdogo wangu nataka kuongea na nyie.
Haya, mpe maskini wa Mungu, na mimi nakubali kabisa kuongea na yeye.
Mimi sio maskini wa Mungu bwana. Tajiri wa Mungu.
Haya, huyu hapa.
Haya.
Halo.
Halo, habari?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Nzuri.
Niambie unachotaka kusema mpendwa.
Sijambo za kwenu.
Nzuri kama unavyoniona.
Nilikuwa nawapa hai.
Haya, asante sana, ubarikiwe.
Haya, na wewe pia.
Haya, asante sana, asante sana. Nimependa kupokea simu zenu jamani, mbarikiwe nyote ambao mmeweza kutupigia simu hapa.
Haya.
Dakika hizi naomba kwanza nipate break kodokodo, alafu nije niseme kingine cha ziada.
Kodo.
Nipate break kodokodo kutoka studio.
Yeah.
Yani naye hapa Mayala ndani ya nyumba naye pia nimemuona. Vipi?
Salama salamati shekhe wangu. Jambo moja nataka kuuliza kitu kimoja shekhe yangu. Jana wakaanza kunikata, wakazana kunishika mashati. Kisa tu jana uligongwa kwa nyuma.
Niligongwa.
Gari yako ile ilikuwa kuendesha gari wakaja bajaji akaacha kugonga kwa nyuma.
Gari. Gari yangu iligongwa kidogo kwa nyuma, sio mimi.
Sasa mbona ulikasirika tena ati?
Nilikasirika, uliniuliza vibaya, eti uligongwa nyuma.
Sasa nilipokuuliza kwamba je, mbona siku hizi yule mtu unapenda kumgalia mkungu wa ndizi? Ukaanza kukasirika na kwenyewe tena
Ulikosea jinsi ya kuniuliza. Tena uliniuliza Kichaga. Eti nasikia siku hizi bwana yule mtu ulimpa mkuu.
mkungu wa ndizi.
Nikamwambia malizia. Mimi habari za Kichaga mimi sitaki.
Basi hakuna tatizo. Kama unaona kama kuna matatizo mimi basi hakuna matatizo.
Mimi habari za Kichaga sitaki.
Sema tu sisi Wachaga tumezoea kuongea kitu kwa kukatisha.
Katisha. Alafu nasikia wewe unatoa sadaka kanisa.
Muhimu kutoa sadaka eti. Kuna matatizo kutoa sadaka eti. Hakuna matatizo yote kutoa sadaka.
Bwana, asante sana, asante sana mpendwa mtazamaji, ulikuwa unatazama BOC. Nawashukuru sana nyote mliopiga simu, nawashukuru sana, nawapongeza sana nyote mliotumia muda wenu kuweza kuangalia kipindi hichi, kipindi kilicho bora kabisa ambacho kinakuja mubashara, kipindi ambacho sio recorded, alafu ni kipindi ambacho mimi na wewe tunaongea kupitia simu. Kwa hiyo naomba wiki ijayo Jumamosi na Jumapili pia utumie nafasi hiyo kuweza kuongea na mimi mara mawili matatu manne matano sita saba nane tisa 10 18 6 30 32 45 60 70 92 10.
Memeza memo.
Naomba tukutane kabisa hapa hapa ndani ya nyumba ndani ya BTV. Ni mimi Malale aka Nomino Tajiri Mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi.
Na mimi.
Napenda kuambiani kabisa moja kwa moja kwamba tukutane tena wiki ijayo katika, bila kusahau marudio ya kipindi hiki ni siku ya Jumanne na Jumatano saa 6 mchana mpaka saa 7:30 mchana. Anasema bye. Alafu pia jamani, mashetani imepanda wewe mtanibeba leo. Jamani, kwa heri sana, napenda.